Sheria imeweka masaa 48 kwa mdomo na siku 7 kwa maandishi. Kwa hiyo ni muhimu sana usije ukawa umepata shida, amekwambia utoe taarifa polisi, lakini pia upeleke taarifa kwa insurer. Hii taarifa anayezungumza kwa insurer, polisi ni immediately utapeleka taarifa, lakini kwa insurer immediately au ndani ya saa 48, lakini hakikisha ndani ya siku 7 umepeleka hiyo taarifa kwa kampuni ya bima. Hakikisha usiache tafadhali. Lakini baada ya kuwa umepeleka hiyo taarifa, kwa sababu utaeleza tarehe nini, tarehe ngapi, ilikuwa wapi, ilikuwaje, ulipata nini, utaeleza, wakili ameisema. Lakini baada ya kuwa umeshapeleka hiyo taarifa, ni wajibu sasa wa kampuni ya bima kukiri kupokea hiyo taarifa, ni wajibu wake, na sheria au kanuni zimempa masaa 48 anatakiwa awe amekiri kupokea hiyo taarifa ya tukio la hasara. Na anapokiri, anakirije? Atakupa, kuna kitu kinaitwa hati ya madai, claims form, atakupa hiyo form. Hiyo sio lazima uende kwa kampuni ya bima, yaani hata kama ni kwa wakala wake, wakala wake anatakiwa awe na hiyo fomu. Hiyo fomu ina maelezo yake, utajaza. Lakini pamoja na kukupa hiyo fomu, atakupa orodha ya nyaraka zote zinazohitajika, wakili amesema. Kwa hiyo ni hatua ya pili, na tunaomba Watanzania waelewe hilo, pamoja na maelezo mengine utakaopewa pale. Lakini hatua ya tatu sasa ni wajibu wa kampuni kukubali au kukataa dai, kwamba umepokea nyaraka ambazo amezitaja wakili, umeshaenda kule, umeshafuata mahakamani, polisi, kila sehemu umeshapata nyaraka zote, na barua aliyosema unadai kitu gani, umeshawasilisha kila kitu, umeshawasilisha kwenye kampuni. Na hapo hatujasema uwasilishe hizo nyaraka ndani ya siku 10 au 5, kwa sababu kuna nyaraka unazipata polisi. Huwezi kumwambia polisi nataka hii nyaraka PF90 au PF115 ndani ya siku moja, haiwezekani. Sasa wewe utakavyopambana huko, umepata hizo nyaraka zako, kesi imeenda mahakamani, hukumu imetoka, ukishazipata hizo nyaraka umewasilisha kwenye kampuni ya bima, sheria au miongozo imeweka yeye huyu anatakiwa ndani ya siku 7 aseme dai lako linalipika au dai halilipiki.
Miongozo imeweka na inaelekeza vitu gani unaweza kudai au madai yako yawe yaweje. Sasa na wewe kwa eneo lako unaweza kumsaidia mwananchi. Kuna madai ya jumla na madai maalum. Madai ya jumla tutakuja kuyafafanua hapo baadaye, kwa maana ya kwamba ni kipato kilichopotea kitakachopotea pamoja na maumivu na mahangaiko, lakini pia ukosefu wa utegemezi. Ila ukija kwenye madai maalum, hayo ni madai yanayothibitika. Maanake kama unadai kwenye bima lazima uthibitishe kwa nyaraka. Kwa mfano kama mtu alipata ajali, kwa hiyo ile gharama za usafiri kutoka na kwenda hospitali ni gharama zinazoweza kuthibitika. Matibabu ulitumia shilingi ngapi? Ni gharama zinazoweza kuthibitika. Kama kwa mfano ni chombo cha moto kimeharibika, gharama za matengenezo ya gari ni gharama zinazothibitika. Gharama za mazishi au vifaa tiba kwa mfano ni gharama zote ambazo zinathibitika. Hayo ni madai ya jumla. Kwa hiyo mtu anapokuwa anadai madai ya jumla, madai maalum. Sasa katika madai hayo ndo tunasema yanatokea sasa mafao au hizo tunaita benefits, kwamba zile unavyoenda kulipwa sasa. Kwa mfano madai ya fidia, aina za madai. Kuna madai ya mkata bima kwa uharibifu wa mali yake mwenyewe. Maanake wewe umeenda kukata bima alafu mali ikaharibika, hiyo tunaita own property damage, wewe mwenyewe ndio unadai. Lakini pia tuna madai ya mtu wa tatu kwa uharibifu wa mali, third party property damage. Uko na gari yako barabarani alafu mtu B akaja akafanyaje? Akakugonga. Wewe ni mdai wa mtu wa tatu, lakini kwa ajili ya mali iliyoharibika. Lakini madai ya mtu wa tatu majeruhi, third party bodily injury, manake labda ni gari limekugonga, ulikuwa abiria kwenye basi, wewe ni majeruhi mdai. Lakini pia kuna madai ya mtu wa tatu kwa kifo, third party death claim, kwa maana ya kwamba wale wasimamizi wa mirathi Wanapeleka hayo madai kwa ajili ya mtu wa tatu. Sasa nilichokuwa nimejaribu kuanza kuongelea ni juu ya hizo za aina za mafao, kwa mfano hizo fidia. Kwenye kifo, fidia ambazo inatolewa na ambayo unaweza kupaswa kuomba ni kupotea kwa msaada wa kifedha, kwa maana ya kwamba kwa wategemezi, kama huyo mtu alikuwa akitegemewa, maana yake ni composition ya urejesho fidia.
Tuwe mabalozi wa bima, yani tuwe machampions. Sawa, tunakubaliana eh? Tunahojiana, tunakubali hilo? Ikiwezekanika tukiwa machampions, mkiandika hata na story baadaye huko tunaweza tukabuni na tuzo kwa wale wanaoandika habari za bima. Kwa hiyo hilo limepita. Sasa hapa muhusika ni nani? Ni MPC. Sawa, na TIRA wenyewe. Sisi tutaandika, lakini tunavyoandika kuna information nyingine tutakazoziitaka tunazitaka kutoka TIRA. Kwa hiyo hapo ni cross cutting, wao pamoja na sisi tunatengeneza ubalozi. Tuwe mabalozi, tufike huko vijijini. Azimio la pili kwamba siku za mafunzo ziongezwe. Tunakubaliana? Asante, hilo nafikiria sawa. Siku moja watu wanaona vitu vinakuwa vingi, vina condense, yani ratiba inakuwa very tight. Kwa hiyo manager anaweza akalifikia kwenye budget ya mwakani akaongeza hata siku moja zikawa hata kama siku mbili, si ndio jamani eh? Sawa, hilo linapita, tunakubaliana. Asante sana. La tatu.
Madam iPhone Mwanza ndiyo anauliza kwa nini uteseke kwa kukosa simu ya smartphone na yeye yupo. Sasa basi, Madam iPhone Mwanza amekurahisishia maisha ya kumiliki simu ipendayo. Anakopesha simu nzuri original za kisasa kabisa kwa masharti nafuu, haijawahi kutokea. Unatakiwa kuwa na kitambulisho cha NIDA au cha KURA au hata leseni ya udereva. Kisha tuambie unapatikana wapi. Ukiwa Mwanza, tunakuletea simu hapo hapo ulipo. Epuka kusumbuka tena, kwani Madam iPhone atakufuata kukuletea simu hiyo. Kwa wale wanaopenda Samsung unatanguliza 75,000 tu. Naam, unangoja nini kwa mahitaji yote smartphone original, Apple and smartwatch original, phone zozote za kisasa, accessories mbalimbali. Wapigie simu sasa 0784 807 549. Kumbuka pia wanafanya delivery kwa haraka sana.